Mfanyakazi wa Buffet Car ambayo ni catering na ni hoteli. Safari yetu ndo kama hivi ilivyotokea. Tunasafiri humu, tumekuja wengine tukawa tuko Buffet tumekaa. Baada ya muda tukawa tumeona tu nani hali fulani, yani kwanza bewa limegonga tu kwa sababu tulikuwa tuna mwendo mkali. Kwa hiyo bewa ilivyogonga ile tukawa tumeshtuka. Mwendo mkali vile vile. Ile bewa yetu kikaenda enda inatikisika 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 mwendo mkali vile. Lakini baada ya muda bewa yetu ikawa imesimama ghafla afu ikaanguka. Mimi nilikuwa nimekaa upande wa kule, nikatoka kule, yani nimerushwa kutoka kule mpaka upande wa huku. Basi nikanyanyuka na wengine wengine pale tukawa tumenyanyuka nyanyuka, kila mmoja apiga kelele apiga kelele. Tukatokea madirishani ndo kukuta mabewa mengine kote kule yamevurugika. Kwa hiyo kwa sisi wengine ambao tunatembea tembea humu, tukawa tumejaribu kuangalia tatizo itakuwa nini. Ndio kuja kuangalia kumbe inakaa hapa nani kuna maji. Maji yalipita hapa. Kwa uchunguzi wa njia tulikuwa hawajachunguza, ndio maana tulivyokuja hapa kukuta ile inaning'inia. Umeona? Hapo pale kuna shimo lile pale na ukote kote kama hivi kokoto zilikuwa hamna. Umeona? Tukawa tumejua ndio chanzo ndio hicho. Unajua chanzo ndio hicho. Kwa maana chanzo ni shimo lile pale ambapo injini ilipofika na jikita pale. Kwa pale ilivyovuka ile basi ndio chanzo ikaanzia hapo. Ndio mvurugiko wote huu.
Unafikiri binafsi mmeathirika vipi kutokana na hili jambo?
Taratibu tu ni kwamba kwa upande wa reli, na maana uchunguzi tu, uchunguzi yani wa kuchunguza njia uongezwe. Yani uongezwe kwamba wale wafanyakazi wengi wenye kuchunguza njia kila wakati wawepo. Umeona? Kwa sababu kwa mfano hii mvua inaonekana imepiga muda mrefu mpaka sisi tunafika hapa maji yalikuwa yashaondoka. Inaonekana uchunguzi wa njia ulikuwa haujafanyika. Umeona? Lakini kama ungekuwepo kwa muda, ungekuwepo kama unavyotakiwa, ungekuwa ushachunguza na tatizo lingekuwa lishaonekana. Umeona? Kwa tatizo ni hilo kwamba kutokuwa na uchunguzi wa kina.
Pole sana.
Baba, mimi naitwa Allen Mtolela. Yaani nashindwa hata kuelezea kwa kweli. Kikubwa ni jambo tu la kumshukuru Mungu kwa wenzetu waliotangulia na sisi tuliopona. Lakini ajali kama ilivyotokea hivyo, bewa zilivyokuanguka, basi sina maongezi mengi kwa kweli.
Ulikuwa unatokea wapi kuelekea wapi?
Kwa natoka Dar es Salaam kwenda Kigoma. Ni staff lakini
Kipi ambacho unakikumbuka cha mwisho jinsi ilivyotokea?
sisi tulikuwa bewani kwetu tulikuwa mimi na mwenzangu mmoja hivi. Mimi nimekaa pembeni na mwenzangu kakaa pembeni. Mara tukasikia kishindo huko. Kishindo hiko kilivyotokea huko tukaona bewa yetu ikaanza kuyumba. Baada ya kuyumba ikapinduka kabisa bewa yetu. Basi ikabidi mimi nimfuate mwenzangu alipokuwa, tulikuwa na mama mmoja hivi. Kanalalamika baada ya kupinduka, yule mama kanalalamika, nimebanwa, nimebanwa. Ikabidi tuanze kumsaidia, tukatoka naye. Lakini yule mama pia anaonekana kama ana maumivu ndani. Wamempeleka hospitali sasa hivi.
Nimeweza kushuhudia kuona mabehewa 6 ya treni yameanguka pale, na kiasi kikubwa tuseme hayo ni maafa ambayo yametokea, ni jambo la kusikitisha sana. Lakini kulingana na maelezo ya kamanda wa polisi OCD, anasema mpaka sasa maiti ni watatu wamepatikana, kwa maana kwamba wanawake ni wawili na mtoto mdogo wa kike, lakini wote ni wa jinsia ya kike. Basi mpaka sasa tunashangaa imekuwaje kuwaje treni inakwenda kuanguka kwenye hali ambayo sintofahamu. Waandishi mkienda pale kuweza kuona, yani maji yameifukua Reli kiasi kwamba sasa hatujui yani chanzo hasa ni nini, lakini ni maji ambayo yametokana na mvua kubwa ilionyesha kuanzia saa 8 usiku mpaka saa 12 asubuhi. Sasa je, ni kwa sababu ya hili tuta la SGR ama ni mvua zilikuwa kubwa zimezidi?
Ni mvua. Kulingana na hali ilivyo tokea juzi, mvua zimekuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo hali halisi ni hiyo. Tuta lile ndo limemegeka, na kulingana na watu walivyoangalia. Kwa hiyo kiuhalisia, kulingana na watu walivyoona hapo, hali ilivyo ni mvua ndio zinasababisha mambo yote haya. Umeona? Kwa hiyo mimi nafikiri vyombo vya ulinzi na kulingana na mazingira yalivyo, watu tutaachia wenyewe wanini watatupa idadi kamili ya watu waliofariki, lakini kwa haraka haraka sasa hivi kama walivyosema ni watu watatu, amini watatu eh? Yeah.
Kama viongozi wa wilaya tumepokea kwa masikitiko makubwa sana kwenye ajali hii, na ndio maana kama alivyoeleza kiongozi wetu wa mkoa, tumefanya jitihada zote kama serikali kuhakikisha kwamba basi abiria hawapati changamoto na wale waliopata maumivu madogo madogo tumeweza kuwahudumia. Na kama alivyoeleza mwenyekiti wetu kwamba tayari abiria wote 720 tumesha wa rescue kwenye eneo la ajali na wako pale kwenye hospitali ya wilaya na ambao wataweza kuendelea na safari. Tayari mkurugenzi wa TRL ameshaandaa usafiri ambao watafikishwa Manyoni kwa ajili ya kupakiwa kwenye treni kuendelea na safari zao, wanaokwenda Kigoma, wanaokwenda Mpanda. Tayari kila kitu kiko arrange, na wale ambao wamepata majeruhi basi wako kwenye vituo vyetu vya afya na hospitali yetu ya mkoa.
Na ni majeruhi ambao katika hali gani?
Kwa taarifa za mganga mkuu wa mkoa, majeruhi ambao wako serious wako watatu, na si kwa majeruhi ambao wameumia na nini, ni pressure na maumivu madogo madogo ambao wanafanyiwa uchunguzi, lakini wale 45 wote wanaendelea vizuri.